Amini, bali wasioamini ni upuuzi. Asante Roho Mtakatifu kwa kusanyiko hili ambalo umelikusanya kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, ili kuelekeza nyuso zao hapa mahali ambapo we Bwana umepachagua. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku njema machoni pako ambayo Bwana umeifanya, nasi tunafurahia na kushangilia mbele za uso wako. Asante Roho Mtakatifu, namna ambavyo umekusudia kulihudumia kanisa lako leo tena. Asante Mungu wetu, asante kwa ajili ya baba na wamama, watu wote ambao wamehudhuria mbele za uso wako kama ilivyo sheria ya kwamba siku sita utafanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili ya Mungu wa mbingu na nchi. Haja ya moyo wangu ninapungua mimi, ninanyenyekea mimi. Ninachokuomba Bwana useme kwa lugha ambayo unawasaidia watu wako kuweza kukuelewa. Asante Roho Mtakatifu, ninalibariki neno lako e Mungu wa
Kwa pamoja kama jinsi ilivyoandikwa, ili neno hili liwe sehemu ya hubiri tu, bali hiyo ni sehemu yako na kutafakari pia maneno ya Mungu. Kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi ule wa 12. Kitabu cha Malaki kiko nyuma ya Agano Jipya, yani Mathayo nyuma yake ni Malaki, na ni mwishoni mwa kitabu cha Agano la Kale. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 12. Ninaomba watu waliosoma waliopata kwa pamoja, na kama umeshindwa kuwa na Biblia unaweza kusoma kwenye skrini yetu pale imeandikwa. Twende tusome kwa pamoja. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami asema Bwana majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu yetu ya mavuno na tumesikia habari hizi, lakini ujumbe pia wa kanisa wa wiki hii uko sambamba na sikukuu ya leo. Anasema uwakili wetu kwa Bwana, uwakili wetu kwa Bwana. Mkazo wa masomo unakaza sana uaminifu wa uwakili. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4, Paulo anaeleza kwamba sisi sote ni mawakili wa Kristo na wakili yoyote ni awe ni mwaminifu. Ukisha kuwa na kesi yako ukamtafuta wakili alafu akawa sio mwaminifu, kuna hatari sana ya kuto kufikia malengo yako, kukwama. Kwa hiyo Mtume Paulo ametoa picha kwamba sisi wote kama wakili wa Mungu, asili za Mungu hapa duniani, jambo la muhimu na lazima kama wakili wa Mungu, basi ni lazima tuwe waaminifu, waaminifu hasa kwa asili za Mungu. Lakini pia Injili ya Luka na yenyewe inaeleza kwa habari hii. Luka anasema ni nani mtumwa mwaminifu mwenye busara ambaye Bwana atamkuta ameweka juu ya vyote. Anachoeleza kwamba Injili ya Luka pia inaeleza kwa habari ya uaminifu. Mungu anasema kwa habari ya uaminifu, mtu mwaminifu anapewa nafasi, anaongezewa nafasi na anawekwa juu ya mambo yote. Ulikuwa na nafasi ndogo unapandisha juu. Ndio maana Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa jambo dogo, nitakupa na kwako wewe kubwa. Lakini ukiwa mwaminifu kwa kitu cha mtu mwingine, unafungua milango ya kupewa vya kwako. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza ya habari ya uwakili amekaza mambo haya machache kwamba mtu anapaswa awe mwaminifu kwa sababu amewekwa na pia atawekwa juu ya vitu vyote. Lakini lengo na dhana kubwa ya kujifunza leo ni kuangalia kwa habari ya sikukuu ya mavuno. Leo ni siku ya kwanza au ya mwanzo wa mavuno yetu.
Na watu wengi wamefundisha kwa habari ya mavuno, lakini na mimi nimemwomba Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo anaona inapendeza ili tuweze kujifunza tena kwa sababu ya mavuno. Na kama ni sikukuu ya mavuno ni lazima angalau tuimbe kidogo kwamba leo ni siku ya mavuno. Amen. Kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno, kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno, mavuno, kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno, kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno. Bwana Yesu, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno, kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno, kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno, kwenye mavuno, kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno. Kidogo ina enjoy. Uwakili wetu kwa Bwana, tuna ujumbe unaosema leta zaka kamili ghalani kiwemo chakula, na mimi nimekuletea ujumbe unaosema kuleta zaka kamili kunaimarisha agano lako na Mungu, au kutoa sadaka ya zaka kunaimarisha agano lako na Mungu. Kwa hiyo sadaka sio kitu tu ambacho Mkristo anatoa. Lengo la kutoa au lengo la Mungu kumpa mtu ana sababu za msingi. Sababu moja ya msingi, Mungu anachotaka kuimarisha agano, yaani uhusiano wako wewe na Mungu. Ni imani yangu kwamba vitu vyote tunavyovitumia hapa duniani, kila mtu anachokitumia hakuna ambacho hakijatokana na Mungu. Hata hiyo hewa unayovuta, ndio maana ukifa hewa hiyo tena huwezi kuipata tena. Maana kila kitu, asili ya mwanadamu na vitu vyote vilivyopo ni mali ya Bwana, ni Mungu amevifanya ili mwanadamu avitumie. Thamani na maana ya vitu hivi vyote vinakuwa na thamani tu kwa ajili ya kuwa na uhusiano na Mungu, kujenga agano kubwa na lenye nguvu na Mungu. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu anakupa tu uwe navyo tu, kama fashion unavyo, alafu na kama angetaka uwe navyo vidumu sana, basi baada ya maisha haya pengine tungejitahidi tukuzike na vitu vyako, lakini unaviacha kwa sababu ulivikuta vipo, na mwisho wa siku unaondoka unaviacha. Kwa hiyo kila kitu ambacho Mungu anakupa, anakupa kwa kusudi tu ili wewe uweze kuimarisha agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 21 mstari wa kwanza inaweka wazi kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote, dunia unaokaa na wewe pia na vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo usijivune kwa ajili ya hivyo vitu, wewe cha kupewa tu. Yaani umepewa dhamana, mkasimishaji, unatumia kwa muda. Vingekuwa vya kwako binafsi, ungesema basi nikiondoka naondoka navyo. Na ndio maana hata pumzi yenyewe unaiacha hapa duniani. Kuna kipindi unatumikia, unatundikiwa mashine kwamba unashindwa kupumua, maanake hewa ipatikane vizuri. Maanake mwenye hewa anaweza kazuia ile hewa usipate vizuri. Zaburi inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, wewe ni wa kuadhimishwa. Hata mwili ni wa kupewa tu. Ndio maana kuna kipindi unagoma kwa sababu tu Mungu anataka hivi vitu vyote vifanye kazi kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupa kama mawakili ili tumtumikie, kuimarisha uhusiano wetu na Mungu, zaidi kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Ndio maana hata hii hewa tunavuta na siku tunaiacha, kwa sababu tulikuta tunaiacha pia. Mungu anatutupa nia ya Mungu kujenga ufalme wake, kutangaza jina lake, watu wajue. Kumbuka kwamba wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Isaya 61, Biblia inaweka wazi, inasema mbinguni ni mahali pa ambapo Mungu anaweka kiti cha enzi, anakaa mbinguni. Dunia ni mahali anapoweka miguu. Kwa hiyo kama anaweka miguu, lakini anasema mbingu ni za Bwana, dunia amewapa wanadamu. Maana yake wewe umewekwa duniani.
Ya vitu alivyokupa kujenga uhusiano na hasa kutangaza ufalme wa Mungu, Mungu afahamike hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mfano mzuri Ibrahimu alitaka atoe sadaka. Mungu alimtaka atoe sadaka na kwa maelekezo. Sadaka huwa zina maelekezo. Yaani Mungu anapotaka atoe kwa njia gani? Na ili baraka iwepo lazima kuwe kuna maelekezo. Ibrahimu kama baba wa imani aliyoitwa na Mungu, ni mzee wa miaka mingi, hana mtoto na Mungu ameahidi kumbariki. Na sasa Mungu anazungumza kwamba unataka nibariki, sawa. Ibrahimu anataka kujua kwamba wewe Mungu umeniahidi utanibariki, sina mtoto, ni mzee, na hizi baraka nitazimilikije? Jambo la kwanza, Mungu anataka kudhihirisha kwamba Ibrahimu atambariki. Sio hivi hivi, anamwambia toa sadaka, kalete sadaka, na maelekezo anatoa sadaka ya aina gani? Unapoangalia anasema atoe sadaka. Kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari wa 8 hadi wa 15, Ibrahimu anakutana na Mungu kwenye sadaka, tena na baraka ya uzao. Anasema ukaniletee sadaka. Kisoma pale kitabu cha Mwanzo 15 unaweza ukaona mambo machache kabisa, kwa sababu tuko kwa ajili ya kujifunza. Ni jambo zuri pia kusoma maandiko haya matakatifu. Mwanzo 15 mstari ule wa 8 nimesema pale. Kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari wa 8 hadi 15, Biblia inasema akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ili bila ndege ya kuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, hofu ya giza kuu likamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Mungu anaeleza baada ya kupokea sadaka kwa Ibrahimu, baada ya sadaka. Hebu saidia kumwambia jirani yako, baada ya sadaka. Huenda sadaka ndio imezuia vitu vingi. Mungu anasema toa sadaka, ameelekeza ndama si nini, ametoa. Alafu anamweleza kwa habari ya miaka 400, vizazi vinne, maana yake ni miaka 400. Unapoangalia taifa la Israeli ambalo lilikaa utumwani Misri kwa miaka 430, lakini kwa sababu Mungu alizungumza hapa na Ibrahimu, hapa anataka kutoa. Ukifuatilia, siwezi kusoma nifike mwisho, lakini unaona kwamba hapa nia ya Mungu kutana na Ibrahimu na kufanya agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya naye agano, patano, uhusiano. Kutoka hapo anampa maelekezo ya kwamba watoto wako, uzao wako utakaa utumwani miaka mingi, ni baada ya kutoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ina nafasi, inafungua ule uhusiano wako na Mungu, lakini Mungu pia anapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Ukiona Mungu azungumza na wewe, kuna shida kwenye sadaka. Ni namna gani unakaa mbele za Mungu? Unamwambia Mungu nini kuhusu hiyo sadaka yako? Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kwamba kazi ya sadaka ya kwanza ni kuimarisha agano na Mungu. Na ukiangalia ukisoma Mwanzo pia 13 mstari wa 2, kwa njia ile agano Mungu alimfanikisha sana Abrahamu, alikuwa tajiri sana. Ukisoma Mwanzo 13, mtoa sadaka akumbukwe. Nikusaidia kukuuliza wewe unayetoa sadaka unakumbukwa? Anasema sadaka inamfanya Mungu akukumbuke kwa njia ya sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakukumbuka. Hebu tuangalie maandiko. Pointi ya pili anasema inafanya Mungu akukumbuke, ni ukumbusho mbele za Mungu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 7. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 7, Biblia inasema hivi. Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema Musa akasema, mstari wa 4 hadi wa 7, Kutoka sura ya 3 mstari, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika Ya kile kijiti akasema, "Musa, Musa." Akasema, "Mimi hapa." Naye akasema, "Usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni patakatifu." Tena akasema, "Mimi ni Mungu wa baba yako." Aha, sio kwamba ni Mungu tu, sio kwamba ni Mungu wa Musa, ni Mungu wa baba zako. Anajitokeza kwake kwa sababu ya kukumbuka agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu baba wa imani miaka 400 iliyopita. Maana yake kipindi hiki Mungu anatokea, anakumbuka, anasema mimi ni Mungu. Mungu gani? Ibrahimu hayupo, Isaka hayupo, Yakobo hayupo, walishakufa miaka 400 iliyopita. Lakini Mungu anajitokeza anasema mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anamweleza hapa, anasema tena ukaseme mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mungu anataka kumtuma huyu Musa kwenda kukomboa taifa la Israeli, lakini anachofanya ajitambulisha kwake nini? Musa hajawahi kujua kama kuna Mungu, hajawahi kufahamu, lakini kwa sadaka ambayo Ibrahimu alitoa kwa Mungu ndio imekaa imesimama. Anasema nimekumbuka mateso na kilio chao. Kwa hiyo Mungu anapanga mpango wa kulikomboa taifa la Israeli, anakumbuka. Sadaka ni ukumbusho mbele za Mungu. Mungu anakumbuka unapotoa sadaka. Mungu anamtokea Musa si kama Mungu wake, bali ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Anasema nimeyaona mateso, ameona mateso na njia na lengo lake Mungu kuwakomboa kutoka katika utumwa wa Misri ili ashuke waokoe. Yaani Mungu ameona, anaangalia agano lake na watu wake ili aweze kuwakomboa kutoka katika utumwa wa taifa lile la Wamisri ili wawe huru. Kwa hiyo sadaka inazungumza. Hebu swali langu ni kwamba kama Mungu Ibrahimu asingetoa sadaka, ni kitu gani ambacho angekombolewa watu? Maanake Mungu anakumbuka lile agano aliloweka kwa njia ya sadaka. Nia ya sadaka kuimarisha agano, lakini pia inaleta ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anafanya ukumbusho. Ukisoma Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inaweka wazi, inasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kuzikumbuka sadaka zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Azikumbuke sadaka zako. Sadaka ni ukumbusho. Hata Kornelio alipoomba kwa Bwana, Biblia inasema Mungu akaangalia, akauliza sadaka za nani hizi? Za Kornelio na maombi. Wakristo wengi sasa walokole tunaomba kweli, shida tuko kwenye sadaka, tunaomba sana ndio, lakini Mungu anaangalia sadaka. Ngoja nikwambie hivi, uhusiano wowote, ushirikiano wowote, ukiona watu wana ushirikiano una gharama. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na jirani, huyu jirani yangu au rafiki yangu. Lazima kuna kutoa na kupokea. Uhusiano wa maneno utakufa, lakini uhusiano wa vitu utadumu. Kwa hiyo vile tunavyoishi na marafiki na majirani, na utaona tukiona uhusiano unadumu, unashangaa si mafani kafanya hivi, kaenda kwa jirani. Kuna vitu vinaendelea vinajenga uhusiano, vitu vinajenga uhusiano wa kudumu katika jamii. Lakini kama ni maneno tu, hata Waswahili akasema mkono mtupu haufanyi nini, si ndio? Lakini mkono unaopokea, unaotoa ndio unaofanya nini? Unaopokea pia. Amen. Kwa hiyo uhusiano wa Mungu anategemea sana kwenye vitu, kwenye sadaka. Na ndio maana hapa anasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake, na azikumbuke sadaka zako. Anasema akumbuke wakati wa dhiki. Kwa hiyo kazi ya sadaka zinakumbukwa, zinakusaidia wakati wa dhiki. Anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Sadaka zina ahadi ya baraka katika uzao. Na pia zina utajiri. Soma kile kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 hadi 15. Biblia inaweka wazi kwamba Bwana akamwahidi kwamba hicho kizazi chako miaka 400 kitakuwa watumwa sawa. Pamoja na utumwa sio shida, lakini mwisho wa siku anasema watatoka na mali mengi. Biblia haijaeleza mali nyingi, nasema mali mengi. Manake pamoja na utumwa wao, kwa njia ya sadaka unaonitolewa Ibrahimu, bado mimi Mungu ninaahidi uzao wako utabarikiwa, utatoka na mali mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inaachilia baraka juu ya maisha yako bila kujali mazingira gani unapitia. Jicho lako lielekeze kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumkumbusha nini Mungu? Sadaka. Kisoma kitabu cha Isaya sura 38, Biblia inaeleza juu ya Hezekia aliyeugua, anakaribia kufa. Taarifa ya mtumishi wa Bwana Nabii Isaya anamweleza, tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa. Lakini anachojitetea, anajitetea kwa sababu anasema, kumbuka maisha niliyoishi, kuna vitu alivifanya. Wengine anasema alijenga ukuta, anamkumbusha Mungu. Unapopita kwenye shida, hapa ndipo pa muhimu kumkumbusha Mungu kwamba Mungu usisahau, usiwe msahaulifu kiasi hicho. Lakini kama unatoa zaka kwa ukamilifu, hapo shida sio kutoa, shida ni ukamilifu. Ngoja nikwambie hivi, Mkristo uliokuwa unaojua thamani ya Mungu, huwezi kwenda tena na kanuni, unavuka kanuni. Ukiona mtu anahimizwa kwa baba yake na mama yake kwamba Bwana uwasaidie wazee wako, hawana hiki hawana hiki, mbona unaacha wanaugua? Shida sio kwamba wazazi, shida ni wewe, hujui umuhimu na thamani ya wazee. Kwa hiyo ukiona Mkristo bado anatumia nguvu kubwa kuhimizwa, kufundishwa, mtolee Bwana mavuno, fanya fanya na hivi na hivi na hivi, ni kwa kiwango cha uchache wa kumjua Mungu. Shida sio kwamba unatoa kwa level ya kiwango cha kumjua Mungu, ungevuka. Maana yake ni kwamba usingetembea na sheria. Pamoja na 10% bado mtu angeenda mbele. Mtu mmoja anasema aliposoma Biblia, ni tajiri mmoja aliokoka, akaangalia Biblia akasema mtolee Bwana sehemu ya 10. Akajiuliza, huyu Mungu hivi, Mungu huyu au mwingine? 10. Akabadilisha, akaenda zaidi. Shida sisi tunaangalia maswali mengi, nitatumia nini, nitakuwaje, nitafilisika. Hata mtu mmoja, msanii mmoja akasema mara nyingi anayetoa ndio anayejisikia vibaya, ananuna anayetoa. Lakini wote wanaopokea, anasema anayetoa hana furaha. Anayepokea anafurahia, lakini anayetoa ananuna. Lakini Biblia inatupa nafasi wazi kutoa. Kwa nini? Kwa sababu tunajua matendo makuu ya Mungu. Kisoma Zaburi ya 112 mstari wa 16 anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Na wewe vingapi Mungu amekutendea? Ni bahati tu, unaishi kwa neema tu, ni msaada wa Mungu tu, wala hakuna gharama unayohusika juu ya maisha yako. Japo wakati tunadai, ukishuka kwenye kagari mazao waje, mimi ndio Mungu duniani. Yaani unaona wewe kila kitu. Ukipata cheo unaona ndio kila kitu. Ni kwa neema ya Mungu. Daudi anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu. Hata huo ni ukarimu, tuna sababu ya kumrudishia Bwana kwa yale yote aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa wanaosikia punga mkono namna hii. Kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno, kwenye mavuno, oh, kwenye mavuno tutashangilia, kwenye mavuno. Bwana. Yaani namba moja sadaka. Mungu angalia vitu, anaangalia moyo. Soma kitabu cha Amosi, anasema niondoleeni kelele zenu na sadaka zenu na kuimba kwenu na kwaya zenu, toa, sizitaki kusikia. Kwa nini? Anachotaka mioyo. Mungu anachoangalia moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akamwambia huyu mama ndio aliyetoa huyu, pamoja na ujane wake hana kitu. Yaani Mungu alikuwa anaangalia, Yesu alikuwa anaangalia moyo. Yesu anataka kutufundisha somo hili kwa kusimamia sadaka, kwamba sadaka zinahitajika, na anasimamia kuona kwamba, akasema huyu mama ndiye aliyetoa, anaangalia moyo. Swali langu, wewe unapotoa, unatoa kwa moyo wa kumpenda Mungu, unaangalia ukubwa wa Mungu, au kwa sababu unahimizwa utoe? Hapo ndio shida inapoanza, inategemeana. Anatoa kwa sababu kanisa, unajua mchungaji kasema sana kuhusu sadaka. Mwinjilisti leo anasema kweli kuhusu sadaka, wanatuhamasisha hamasisha, watuimbie na nyimbo nzuri, angalau kutuchangamsha, ili angalau watutoe ufahamu kidogo, ili tutoe bila kujua. Ni namna kiwango gani unamfahamu. Utoaji unategemea na ni kiwango gani utakuwa. Ngoja nikwambie siri inayofanya mtu kuwa na moyo wa ukarimu.
Mtu akijaliwa moyo wa ukarimu, Mungu ampe moyo wa ukarimu afu asimpe vitu vya kutoa, vinginevyo Mungu ataaibika. Mkristo mwenye moyo wa msukumo wa moyo wa ukarimu wa kutoa, na Mungu anamwandalia vya kutoa. Lakini Mkristo mwenye moyo mgumu, hana wazo au hana nia na kusudi la kutoa, na huku Mungu anakausha, akupe ili vya nini? Huna mpango wa kutoa, akupe ili ufanye nini? Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo wa ukarimu. Ukishaona mtu ana tabia ya ukarimu, habishi. Kwanza Mungu anajua kabisa mama fulani atakuja hapa, sasa akija nitampa nini? Mungu anaandaa, anatengeneza mazingira ya kufanikisha kuona kwamba mtu kija unacho ni sawa sawa. Sasa Mungu amekupa wewe, lakini kwenye mavuno na mbegu zenye bei mbaya ndio zenye mavuno. Unapanda kwa gharama, na Biblia inasema pandaye kwa machozi anavuna kwa kelele za furaha. Alipopanda alikuwa anapata shida, anatoa pesa kwa vibarua, siku anarudi na nini na magari gari yenye mamizigo hapo, anafurahia mwaka huu nimevuna. Hivi ndivyo ambavyo Mungu pia anatutaka sisi tutoe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inaleta ukumbusho. Ni kusifu mtu wa Mungu. Hapa anakumbusha kwamba Bwana atatoa, analeta baraka kupitia sadaka. Kuna baraka. Sadaka inaleta uhusiano mzuri na Mungu. Inajenga uhusiano. Kisoma Biblia inaweka wazi kwamba Ibrahim baba wa imani alikuwa tajiri wa mifugo na mali nyingi. Mungu alimpa kwa muda miaka 400 alimpa, Mungu alimpa. Tulisoma pale nyuma kwamba Ibrahim alikuwa baba tajiri wa mali kwa sababu ya sadaka. Mtu mmoja akasema hivi, mtu mmoja alienda Ulaya akauliza, nyinyi ni Waafrika au Wakristo? Sentensi mnaelewaje? Nyinyi ni Wakristo au Waafrika? Kwa lugha nyingine ni kwamba Mkristo ni tajiri. Kiwango cha kuwa na Mungu ndani ya moyo wako kinaruhusu upatikanaji wa vitu nje. Yaani kiwango cha nguvu ya Mungu. Kitabu kile cha Waefeso sura 3 mstari wa 20, Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makuu ya ajabu mno kuliko tuyaombayo na yale tuyawazayo. Alafu anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kwa hiyo kabla hatujaomba, kinachoangalia una nguvu kiasi gani ya Mungu ndani yako. Wiki kama mbili nilikuwa nafundisha hapa kwa habari ya mwili na roho, mwili na nafsi. Paulo anasema kwa hiyo haturegei, japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya. Maana kuna utu wa nje na utu wa ndani. Adui ya utu wa ndani ni utu wa nje. Ili mtu awe stawi na magonjwa na vitu visiwepo, lazima utu wa ndani. Maana Biblia inasema sisi miili yetu ni hekalu tu la Mungu, ni jengo. Mtu mwenyewe yuko ndani. Ndio watu kuta mguu wangu nauma, tumbo linauma, moyo wangu nauma. Wewe unayesema moyo unauma, wewe ni nani? Uko wapi? Wewe ni wewe unasema vinauma vya kwako. Wewe uko wapi mwenye navyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kiwango cha nguvu ndani yetu, kiwango cha nguvu ya rohoni ndicho kinachoruhusu tusingehitaji kuhangaika. Ndio maana mtu akasema nyinyi ni Waafrika wazee, anachoamini kwamba kama ni Mkristo kuna baraka alizoahidiwa. Hata Ibrahimu alivyoitwa huyu baba, ukisoma Mwanzo 12, alichukua mke wake Sara na Lutu mtoto wa baba yake mkubwa, wakatoka nchi ya Uru wa Kaldayo kwenda Kanaani. Walikuwa hawana kitu, maskini hoyaye, lakini Bwana aliwabariki. Unaona wanaanza kugombea na Lutu, maeneo yamekuwa makubwa, yaani maeneo yatosha. Alikuwa tajiri, Biblia inasema. Kwa nini? Kwa sababu alitunza agano lake na Mungu. Sisi Wakristo wa sasa shida yetu kuhangaika, michanganyiko, chumvi tunabeba sisi. Ukiuliza mboga ya kunga iko wapi, hujui. Una mafuta, ukiuliza mafuta sasa unataka kufanyaje? Basi nipake basi, hamna kitu. Imani haipo. Watu wana imani lakini imani haipo. Hili hata katika kutoa kwetu kunazuia baraka za Mungu. Hatukumbukwi. Katika mavuno ya mwaka 2023, katika wiki ya kwanza hii mpaka siku zikipita, basi hebu muombe Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kutupa sadaka. Toa sadaka. Patana nafsi yako na moyo wako na Mungu. Biblia inasema hazina yako ilipo ndiko na moyo wako utakapokuwepo pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lingine, sadaka inafungua milango ya baraka. Vile ambavyo nimekutajia pale sehemu ya kwanza, tunasema sadaka Kipengele kilisema kwamba sadaka inaleta uhusiano mzuri na Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura 3 aya 13, 35 hadi 36 na Nehemia sura ya 9 mstari wa 19 hadi 21, utaona jinsi ambavyo sadaka ilifanya watu wakumbukwe. Kumbuka kwamba wana wa Israeli katika maisha yao waliotoka Misri, Mungu aliwapa kila kitu. Pale walitoka matajiri, kisoma Biblia vizuri. Lakini unaweza kujiuliza swali, walikaa miaka 40 jangwani wanatembea. Jangwani hakuna huduma zote za kijamii. Wala hakukuwa na chakula, hakukuwa na matibabu, hakukuwa na nguo. Sasa ukisoma kitabu cha Nehemia hapa, unasoma kwamba Mungu alichokifanya, kwanza aliwapa chakula maana njiani, lakini aliwapa maji, lakini Biblia inasema wala miguu yao haikuvimba, maana yake magonjwa hayakuwepo. Siku hizi kutembea kidogo tu, hata sisi tufanyeje? Ukitembea miguu inauma, ukipanda gari pia shuka kwenye gari, kaa utembee kwa miguu, hasa sio hata tukae upande gani. Lakini Biblia inasema hapa kwamba walitembea miaka 40 usiku na mchana, wala miguu yao haikuvimba, wala nguo zao hazikuchakaa. Teknolojia ya Mungu ilikuwa level ya juu sana. Manake kagauni kale mtoto anavaa anakuwa, nguo inakuwa. Ndio unasoma hapa. Ukisoma kitabu cha Nehemia kama skrini pale watakuwekea utaweza kuona. Nehemia sura ya 9 mstari wa 19 hadi 21. Kama watatoa hapo kwenye simu utaona kwamba wala nguo hazikuchakaa. Walitembea usiku na mchana, hakuna magonjwa. Mungu aliondoa magonjwa yao, hawakuchoka. Usiku ni mwanga wa nuru ya mwanga ulipita, mchana pia unaona pale, utasoma pale. Hata hivyo wewe kwa wingi wa neema zako ukuacha jangwani nguzo za wingu, ukuondokea wakati wa mchana ili kuongoza njia, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuonyesha njia watakaoiendea. Bado ukienda pale unaona anasema nini? Ukawapa na roho yako we mwema ili kuwaelimisha na kuwanyima mana, na hukuwanyima mana vinywani mwao, midomoni hakukauka kuwa na njaa, walikula na kushiba. Mchapie Bwana. Kwa hiyo Mungu aliwapa huduma zote hizi, lengo lake kuimarisha agano. Nimesema walikuwa matajiri. Sasa wale watu nawapa vitu vyote ili wafanyeje? Nguo unanunulia nguo wakati wanazo tayari, au fashion, au utabebaje njiani? Hayo maji wangebeba mapipa mangapi? Usafiri gani wangetumia? Kwa miguu. Lakini Mungu aliwapa neema, wakapata hivyo ili watoe sadaka. Ndio maana waliweka hema jangwani kwa ajili ya kufanya ibada Bwana, kumtolea Mungu sadaka, ili kuimarisha agano la Mungu kwa njia ya sadaka. Nirudie kusema kwamba kila anachokupa Mungu, kumbuka kwamba hakina maana endapo hakiwezi kuleta uhusiano wa agano kubwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kazi, iwe mifugo, chochote Mungu akikupa, kusudi la Mungu anakupa ili uimarishe hilo agano. Shida sisi tunatumia ujanja. Unajua kwa sababu inavifanya nimesoma. Wewe nani kwambia kusoma ndio mwisho wa ujinga na wewe? Ujinga maana yake ni kitu ambacho hujawahi ukikutana kigeni, wewe ni mjinga. Mpumbavu anavijua, havifanyi. Mjinga hajui kabisa. Sawa, utasomea hicho kitu umesomea. Ukikutana nacho ukijui, na wewe unashangaa. Wa darasa la pili wanashangaa na wewe profesa unashangaa. Kigeni kwako sababu hujawahi kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Jenga uhusiano wako na Mungu katika maisha yako na Mungu atakubariki sana. Sadaka 18 hadi 20, Ibrahimu alitoa zaka za kila kitu kwa kuhani akambariki. Kuhani Melkizedeki akambariki Ibrahimu. Mwanzo 14:18 hadi 20. Akatoa sadaka tena, wanasema ya fungu la 10. Baba ukapigana vita na mataifa matano na akapata vitu vingi kila asilimia. Unajua Wakristo wengi wanaangalia akivuna, akilima mahindi anaangalia kwenye mahindi tu, lakini alima mmoja tu. Eti kafuga kuku anaangalia kwenye kuku, vitu vingine anaacha. Sasa kwa nini adui asitumie mlango mwingine? Yaani nyumba yako mwenyewe, hii milango mingine unafunga, eti kule unaacha wazi. Au unauliza adui kaingiaje? Si uliacha mlango wazi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunakuwa sababu kwa sababu hatutoi kwa ukamilifu. Hapa tunajifunza kwamba alitoa kwa kuhani. Ukisoma kitabu ambacho tumesoma Malaki 3:10.
Madirisha wapi? Ya mbinguni, na kumwaga baraka hata isiwepo nafasi. Wangapi wanaamini kwamba Mungu ni mwongo? Jitokeze hadharani kwamba Mungu ni mwongo. Lakini swali ni kwamba ni wangapi ambao wamebarikiwa baraka hizo wamekosa pa kuweka? Amesema atafungua madirisha. Okay, kwa hiyo inawezekana wewe umesababisha madirisha yamefungwa. Anasema leta kamili, mkanijaribu muone. Hakuna sehemu nyingine aliposema ombeni mjaribu kuniomba, hajasema mjaribu kuomba, ila kwenye sadaka aliposema mkanijaribu, mkanitolee zaka kamili muone. Maanake hapa ni hoja tuhojiane. Unapeleka afu Mungu nimeleta kamili. Vipi mbona sioni? Hata nguvu ya maombi inakuwa dhaifu kwa sababu hatujatimiza sheria ya Mungu. Tunasemaga nini? Timiza wajibu, dai nini? Haki. Huwezi kutaka haki wakati wajibu utimizi. Na majitu mengi ya Tanzania ndio ana shida hii. Linalalamika mshahara, nenda kwenye utendaji, 0.0, hamna kitu. Kuta lina chache tu. Wagonjwa wanakufa mbele yake, ana chache tu. Au aliongezea mshahara, kuandamana mshahara, njoo kwenye utendaji, matokeo yake nini? Lenyewe linalokula linafilisi kampuni hapa. Linapiga rushwa. Na Biblia inasema rushwa hupofusha macho. Ni kwa pofu. Kampuni inakufa, yuko hapo kwa sababu hana maarifa ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi ya 110 mstari wa 11, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, nao wayafanyayo haya wana akili njema. Sasa mtu mwenye akili njema na maarifa ya Mungu anakwamaje kwenye hilo eneo? Hawezi kukwama hata kidogo, kwa sababu ana maarifa ya Mungu katika maisha yake. Ukitoa sadaka anasema zaka kamili. Mungu anafungua madirisha ya mbinguni, anamwaga, sio anatoa. Sio anatoa, kuna tofauti ya kugawa, anamwaga. Unajua vinapomwaga hata kukinga ni shida. Huwezi kuvikinga, vinakuzidi. Vinakuzidi. Kwa hiyo hapa shida sio kwamba Mungu, shida ni sisi, namna gani tunasimama kwa njia ya sadaka kunafungua milango ya baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka Wakristo watoe sadaka kwa moyo wa kupenda. Anahimiza katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema kila mwenye moyo wa kupenda utachukua sadaka kwake. Mchungaji, homework hivi hawa shirika tukisema tumwombe Mungu tuangalie ambaye ana moyo wa kumpenda Mungu. Si sadaka zile watarudi nazo, na yenyewe bebeni muondoke nazo hizo hazifai. Moyo wa kumpenda Mungu. Anasema mtachukua sadaka kwake. Kwa hiyo sadaka zinataka tuweke katika moyo wa kumpenda. Ndio maana nikasema cha kwanza ni moyo wa kumpenda Mungu, alafu utoe. Upendo ndio unaosababisha Mungu kuachilia baraka kwa ajili ya hiyo sadaka. Kwa hiyo kutoa sadaka kunaonyesha upendo. Unaonyesha upendo kwa Mungu, unaonyesha uhusiano ulionao wewe na Mungu. Manake ni kiwango cha uzito wa mtazamo wako. Ngoja niwaambie ni Wakristo, saa nyingine wakati tunaangalia kwenye zile bahasha za ahadi, ila wakati tuzungumzi, kila mtu anaangalia kwa asili yake, anaangalia, unajua kabisa huyu ni fulani, hii sio level yake hii. Yaani unajua level ya kiwango. Bwana akatakabari sadaka ya Abeli na Abeli mwenyewe akasikia harufu nzuri ya manukato ya sadaka aliyotoa Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni ombi na haja ya moyo wangu, hata kama tumekuwa tukitoa chini ya kiwango kwa udhaifu wetu, basi Mungu atumie ibada hii kuwa ni ibada ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Angalau ukitoa, Mungu naye akuone, akukumbuke, aachilie baraka zifunguke. Kusiche kesho unafikiri nitakula nini, maisha yatakwendaje, watoto watasomaje. Mungu aweze kufungua malango ya baraka zake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe kwa moyo wa upendo. Na Mungu anataka tutoe sadaka. Utoaji wa sadaka sio kitu cha hiari, ni agizo. Kumbukumbu la Torati 14, 22, 29 mpaka 29, Biblia inaweka wazi. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 9 pia.
Pia anaagiza na Kumbukumbu la Torati 26:12 ni agizo la Bwana kutoa sadaka. Tutoe sadaka. Labda niseme faida ya sadaka sio kwa ajili ya Mungu. Kanisa halijafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema atakapopachagua Bwana elekezeni nyuso zenu hapo. Na nyie wote, ndio maana hakuna aliyekaa ameangalia kule nyuma, wote nyuso zenu imeelekeza wapi? Alipopachagua nani? Bwana. Na Bwana amekuvuta wewe uelekeze uso wake hapa, moyo wake na nafsi yako na mwili wako na majina yako yawepo hapa, ili Mungu ukimtolea apate kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba shida, hoja sio kwamba nataka utoe ili kanisa linufaike, wala sio kazi yako. Mungu ana watu wengi. Wakati tunaambia ukiona mtu analinga mara kwenye kwaya anakusumbua, mara kwenye kikundi, nani kakwambia wewe ukuwepo? Vikundi havikuwepo. Wewe unaondoka na kwaya inaendelea. Mungu ana watu wengi, hawa wanashuka, hawa wanapanda. Biblia inasema baada ya kufa Uzia alimuona nani? Bwana. Manake Uzia alikuwa kizuizi mtu asimuone nani? Bwana. Nabii Isaya anasema. Kwa hiyo pengine wewe unazuia hiyo kwaya isikue, wewe ukisema wataipata, wewe unamkoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitoa kwa faida yako, usipotoa ni kwa hasara yako. Hizi kazi yetu kumuomba Mungu tu kwa ajili yako. Kwa hiyo ukitoa Mungu ataachilia. Nehemia sura 3 mstari wa 12, Yuda nao wakaleta dhabihu kwa Bwana, wakazileta zaka kwa Mungu wa mbinguni. Kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa sura 8 mstari wa 15, kanisa la ambalo la Makedonia hili walitoa, anasema pamoja na umaskini wao wakawazidi wengine, kwa sababu walitoa kwa ukarimu. Pamoja na dhiki na umaskini walitoa vikazidi, kwa sababu walikuwa waangalii kutoa, walikuwa wanaangalia wanayemtolea. Na mimi nataka usiangalie kutoa, muangalie unayefanya nini, unayemtolea. Kanisa la kwanza lilikuwa na swali kwamba tutatoa nini kwa Mungu, lakini kanisa la siku hizi watu wanauliza tutapata nini? Maswali tofauti, tutatoa nini? Ndio maana huko nyuma, sio hapa, sehemu nyingine mpaka ameibuka wapigaji ya sadaka. Maana kile kitu limekuja, nitapata nini? Lakini wale wazee wanasema nitatoa nini? Hata waliokuja huko Afrika wakatengeneza si hizo meli si na ndege, walifikiri tutapelekaje injili Afrika? Wakaunda vyama vya misioni vingi kabisa kuhakikisha injili inatufikia sisi huku. Walikuwa na swali, tutafanya nini kwa ajili ya Bwana? Tutatoa nini kwa Bwana? Lakini sio tutapata nini. Ukiona Kristo linasema tutapata nini, hilo limefilisika kiroho, limekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toa, toa kwa Bwana, toa ubarikiwe. Toa, toa kwa Bwana, toa ubarikiwe. Hizo fedha we. Toa, toa kwa Bwana, toa ubarikiwe Bwana. Toa ubariki. Toa, toa kwa Bwana, toa ubarikiwe. Toa ubariki. Mama toa we kwa Bwana. Toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Wacha tufunge pamoja na Mithali 11:22, 24 hadi 26. Fungua kitabu cha Mithali ili tusome pamoja nami. Tufungie pale uone kuna hadi gani. Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 11. Wale wasio na Biblia siku hizi huwezi kukwepa, labda ujue usijue kusoma na kuandika. Skrini itakurushia pale. Mithali 11:24 hadi 26. Asante sana. Mithali 11:24 hadi 26. Na tusome kwa pamoja kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea kuhitaji.
Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlani. Auzuiaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake. Auzaye nafaka. Amen, amen. Sasa nitaka tuone kuna atawanyaye, atawanyaye. Sasa mimi nakuomba utawanye, lete kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utaongezewa zaidi. Sio pale. Ameenda mbele zaidi. Nenda mstari wa 24. 24 hapo. Haya. Anasema kuna atawanyaye, lakini huelekea nini? Huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isiyo haki, lakini huelekea nini? Kuhitaji. Hapa unachagua. Wewe unachagua wapi? Atawanyaye au azuiaye? Muulize jirani yako, wewe ni atawanyaye au azuiaye? Amekujibu? Mchungaji, umepata wote watawanyao. Kuna atawanyaye na nini? Azuiaye. Unajua Kristo hamna tofauti ya mtoto mdogo, eh? Mtoto bwana. Mwanangu, nimekuletea ngazi, unampa ngazi. Ukimpa anapokea. Anaanza kula. Na mimi nimegee basi. Sitaki. Weka mikono mgongoni. Hataki kutoa. Sasa hapa sasa kuna atawanyaye. Na mimi naomba moyo wa kutawanya uwepo katika kanisa hili kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukizuia, tutakuombea we. Tunaomba kwa bidii zote. Naomba usimame kwa miguu yako. Bwana Yesu, ninakushukuru.